Okanga, siwezi penda mchezo ya Gen Z. Sitaki mchezo ya Gen Z.
Omba msamaha.
Wewe ngoja bwana Omoshi tafadhali.
Gen Z tunakujia.
Mr. Speaker, jana niliongea hapa kwa sababu nilikuwa na huzuni. Kwa sababu gani? Watu walivamia Joho. Na nikaongea nikasema ya kwamba kama ni Gen Z tutasimamisha hiyo maandamano. Wana Gen Z wamenitafuta bwana. Mimi mchezo ya Gen Z sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Na Mr. Speaker, mimi sina shida na Gen Z. Niliongea tu. Gen Z ni wabaya bwana. Mimi sitaki mchezo hiyo Gen Z.
Salamu ilifika.
Nimeomba msamaha kwa Gen Z. Endeleeni na kazi yenu. Mimi sitaki kukaa mbele nikuwe kikwazo. Sitaki kikwazo. Mr. Speaker, mimi sitaki kikwazo na watu wa Gen Z. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. Niliongea jana na mmenionya kama Gen Z anafanya wabunge wanaenda na pikipiki. Sambusa NURU OKANGA mwenye anaenda na mguu. Mwenye hata hana gari. Si watanifinya tu kama kupe. Mr. Speaker, mimi kama NURU OKANGA na withdraw your statement ya jana ya kwamba Gen Z ingieni kwa streets. Mimi siko huko. Mimi siko huko.
Umeingia kwa government.
Siko kwa government. And Mr. Speaker, hawa vijana nimegundua wako serious. Si kitu ya mchezo. Hata venye tunajadili hapa kimzaamzaa, hawa vijana wako na mission ile hatari sana. Hata mpaka maaskari kutoka Uasin Gishu walinipigia wakaniambia, wewe tutakuua, wachana na vijana. Hata sasa hivi wamepiga nikiwa na huyo Moshi. Mpaka OCS wa huko Eldoret, OCS. Mimi nimeshtuka sana. OCS anaficha namba ananiambia, wewe ile kitu uliongea jana, wachana nao vijana wafanye kazi yao. Mimi nikaambia OCS, mimi nimejiondokea, hao vijana wafanye mpaka maaskari hawataki Ruto. Maaskari wamenionya, tafadhali maaskari fanyeni kazi yenu. Venye mumenionya mpaka government yenyewe, mpaka maaskari wananionya. Nyinyi fanyeni kazi yenu, mimi siko. Nimejitoa, nimeinua mkono juu. Gen Z fanyeni kazi yenu. Sitaki nikuwe kikwazo hapo katikati. Mr. Speaker, nikimalizia kwa hii mambo ya Kalonzo. Jana Kalonzo alivamiwa. Raila si mjinga. Kenya hii kama kuna mtu anakuanga na network ni Raila Odinga. Kalonzo alicheza na Raila Odinga mwaka ingine 2007, akapita katikati.
Tuosa.
Kibaki angetengeneza government kama si Kalonzo kupita katikati.
Uko safe, uko safe. Security is safe.
Nyinyi ni majenzi ama namna gani? So Mr. Speaker, nilikuwa nasema Kalonzo Musyoka alifanya 2007 Kibaki akakuwa na nguvu na akarudi hii nchi. Saa hii kulingana na venye nchi,
Alirudi aje ama alidandia? Usiku Kibaki
Bwana toka hapa.
wewe
akijiapisha. Ongea kile kitu unajua.
tuheshimiane.
Na tutaheshimiana.
Mimi sio Moshi na kuchapa.
Wewe, tuchape sahi.
Bwana unatusumbua hata wewe bwana.
Peleka changa huko.
Hizi vitu tunaongea sio vitu za changa.
Changani wewe. Mbona hujavaa? Usilipewa, mbona hujavaa?
Ako sawa aje?
Tumeogopa kwa sababu wewe hauaminiki. Hauaminiki. Hata Mosha hauaminiki.
Sasa wewe mnafanyanga kwani wewe ndiye the first day unanipigia kelele bwana. Unataka 8 minutes, amekwambia atafika 8 minutes. Ah, wewe pia kwenda huko, acha kutupigia. Anaongea nini sasa? Anaongea nini? Anaongea nini sana? Sasa tuone kama ataongea. Wacha kutupigia kelele, unaweza toka hapa.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema point ya Kalonzo ya kwamba 2007 Yeye ndiye alifanya Kibaki akawa na nguvu. Venye nchi iko saa hii, tujiulize maswali.
Channel yetu si ya wachoko.
Hawa vijana wa Gen Z tuna support mambo yao, lakini wanasema ya kwamba Ruto must go. Hawajaandika hapo Gachagua must go, wanasema Ruto must go. Tunataka Ruto must go, na pia waseme Rigathi Gachagua must go, waende wote. Hapo ndio tutaamini ya kwamba hawa watu wanafanya.